Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Sasa hivi karibuni hapa Darozi tulishuhudia msanii Goodluck Gozbert ambaye alipewa gari na akalichoma.
Nasimama na yeye.
Wewe umepewa gari na Kuhani Musa.
Mungu akuchoma umekazia sana.
Subiri mzee baba. Umepewa gari na Kuhani Musa. Sasa na wewe utalichoma?
Mbinguni kila mtu anaenda peke yake. Ehe, mbinguni kila mtu anaenda peke yake.
Peke yake.
Jehanamu hatusindikizani wala mbinguni hatupelekani. Kila mtu anaenda peke yake.
Peke yake.
Without delay.
Nitamkaribisha mwimbaji wa Injili Rose Muhando aweze kuingia madhabahuni, aweze kuimba.
I welcome our singer, the gospel singer, Rose Muhando. Come to the altar and to
Sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi siku ya leo kukanyaga katika hii madhabahu ya upako. Mara zote hatujawahi kanyaga hapa, lakini mtumishi wa Mungu tumekuwa tukiangalia kwenye TV na mahali pengine.
Sometimes I've never stepped here, but servant of God, we watch him through the TV and the other way.
Leo baba yangu nimefurahi sana na ninaamini miguu yangu hii, wacha nivue viatu vyangu nikanyage na miguu yangu.
Today, my father, I am so happy and I believe my feet. Let me remove my shoes so that I stand with my feet.
Ninamwamini Mungu. Ninamwamini Mungu wako.
I believe your God.
Ninamwamini Mungu unayomtumikia.
I believe the God that you serve. I believe what the Lord has placed inside you.
Ninaamini kile Bwana alichoweka ndani yako kabisa. Hebu kati ya wale uliowafanya kuwa watoto wako na mimi niweke hapo.
Completely. Those who are yourself. May.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu popote pale unaposikia sauti hii. Ni mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Nataka nilete onyo kwa manabii na waimbaji. Hasa nataka leo nizungumzie waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanasema wanatangaza habari njema za Yesu Kristo. Ewe mwimbaji, ole wewe mwimbaji, unajiita mwimbaji wa nyimbo za Injili, unaenda na kualikwa kwenye madhabahu za manabii wa kuzimu. Narudia tena, ole wako wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili unayeitwa na kwenye madhabahu za manabii wa uongo wa kuzimu. Ni hatari sana. Nilishawahi kutoa onyo hili kwa mtumishi wa Mungu mwimbaji mmoja anaitwa Christopher Mwahangila. Ni mwimbaji maarufu sana Tanzania. Mnamfahamu? Tulimwalika kwenye mkutano mmoja wa CPCT, makanisa ya Kipentekoste. Akaja akahudumu, tukamaliza mkutano ule. Ukiingia kwenye akaunti yangu utaona tulipokuwa na mkutano ule. Na tuko tunaimba naye pale kwenye mkutano alipokuwa anahudumu. Baada ya ule mkutano alialikwa na Nabii Lolinga. Baada ya wiki moja tu nikaona yuko mtandaoni anaimba kwa Nabii Lolinga. Wimbo unasema Yesu niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Na kwenye channel ya Lolinga ile Hallelujah TV wakaisambaza hiyo clip. Ilisambaa kwa kasi sana. Mwahangila aimba kwa TB, kwa Nabii Lolinga ambaye ni mtoto wa kiroho wa TB Joshua. Joshua ana watoto wengi sana, huyu Nabii Joshua aliyefariki. Na mliona skendo zake nyingi za ulawiti, ushoga, kutoa mimba na kuharibu maisha ya watu. Sasa nisikilize vizuri. Na nitakuja nitakuletea hapo baadaye somo na ushuhuda juu ya manabii wa uongo ambao wako chini ya TB Joshua, kina Mwamposa wote au kina Maboya, kina Jodevi, kina nani, wote hao ni mababa walitokea huko, na Maboya ndo alitoa hizo nguvu za kule Nigeria akawaletea Tanzania. Alafu anajiita ndo mlezi wa mitume na manabii. Sasa nisikilize, madhara ya mtumishi wa Mungu mwimbaji au mtumishi wa Mungu yoyote unaenda kwa manabii. Kama mlisikia Gozbert alichoma gari, nisikilize vizuri, kutoka kwa Jodevi. Sio mpumbavu. Ukikaa naye, na alisema baadhi ya ushuhuda madhara aliyokutana nayo, kwa sababu unapokanyaga kwenye ile madhabahu moja umeiuza nafsi yako kuzimu. Nitakuonesha klipu hapo mbele, Rose Muhando akiwa kwa Mwamposa, Rose Muhando akiwa kwa Musa na akapewa gari. Rose Muhando akiwa wapi? Akiwa kwa Rwakatare, yule mama marehemu aliyekufa ambaye alinaswa kule wakati naomba pepo likasema kwamba mimi ni mzimu wa Rwakatare. Alafu wewe unaenda kukanyaga hiyo madhabahu. Unapowekewa mikono na ule nabii kama Martha Mwaipaja anawekewa mikono na Ezekieli.
Ezekiel Odero wa Kenya. Mimi sijakataa mtumishi wa Mungu kwenda kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu anayejiita mtumishi wa Mungu, ila inahitaji macho rohoni. Unapowekewa mikono na huyo mtumishi, umepigwa chapa na nafsi yako imechukuliwa, nyota yako imechukuliwa. Ndio maana Gosbet nyota yake ilikuwa imechukuliwa, akazimika, alikutana miujiza mingi. Gari, anaona gari mara linabadilika, mara mtu anamsemesha, mara linamtisha, mara anataka kupata ajali. Kumbe sio gari, umepewa pepo, kaburi, jeneza la kukuua. Mungu akusaidie sana. Mungu awasaidie kizazi hiki. Yote haya ni nini? Tamaa za fedha. Nilimuonya sana baada ya ile tukio Christopher Mwahangila, nikatoa klipu na muonya sana. Akaenda kwenye mtandao wa YouTube akawaambia, wakaitoa wakaishusha ile klipu ili simchafue. Nashukuru Mungu alielewa. Baada ya pale sijamuona tena akikanyaga kwenye madhabahu ya manabii wa kuzimu. Na kama amekanyaga, labda sijapata taarifa na sijaona. Sitaacha kukemea. Narudia tena, sitaacha kukemea uovu unaoendelea. Alafu hao manabii wanatumia mbinu hiyo kuwaalika nyie waimbaji, ili mkishakanyaga kwenye ile madhabahu ionekane kweli ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kama mwimbaji fulani amefika, Kuna mwimbaji anatembea na Mwamposa. Anatembea na Mwamposa kwenye operation washa taa kila mkoa. Anajifahamu. Anatembea na Mwamposa kila mkoa, anazunguka kwa sababu anapewa pesa nyingi. Yuko tayari kuuza nafsi za watu, kwa sababu kisha kanyaga pale watu wataamini kwamba sasa kama na wewe ni mtumishi wa Mungu umekanyaga kwenye ile madhabahu, mkini kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wale manabii wametumia nafasi hiyo kuwanasa maelfu ya watu ili waamini kwamba kama na waimbaji wamekanyaga pale, kina Christina Shusho, kina Martha Mwaipaja, kina Mwahangila, kina Boni Mwaitege, kina nani, kumbe basi ni watumishi wa Mungu. Umeuza nafsi yako na unaenda kuuza nafsi za maelfu ya watu ambao wako nyuma yako wewe kama kiongozi, na wengine wana makanisa kabisa. Anasimama madhabahuni anasema, jamani, mpigeni makofi, huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, na wakati ni wa kuzimu. Ukome na mpone nyewe waimbaji wa nyimbo za Injili. Nawatamkia mimi mtumishi wa Mungu, siwezi kuwatamkia laana, lakini hukumu iko nyuma yenu. Naitwa mchungaji na mwinjilisti Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Mungu awabariki. Amen.
Watakutrack wewe kokote unapokuwa. Okay, labda kitu kimoja niwaambie, kwa nini watu wanaojiunga na Freemason mara nyingine wakianza kukimbilia kanisani ni lazima yule mtu atakufa. Saa yoyote atakapoonekana ameenda kwenye maombi popote, ni lazima atakufa.